Kwingineko, mamilioni ya Wakenya wamepatikana wakikimbilia muda wa majeruhi katika kutimiza lile agizo la mamlaka ya utozaji ushuru nchini KRA la kupeana data au taarifa ya matozo ya ushuru mwaka 2016. Siku ya mwisho ikiwa ni hii leo tarehe 30 mwezi huu wa Juni, idadi kuu wameshindwa kufanya hivyo kwa muda ufaao na kuzua maswala iwapo shughuli hiyo inafaa kumalizwa na halmashauri ya KRA kama wanavyoweza kukata ushuru ama kuna umuhimu gani kumpa udhia huo Mkenya. Lofty Matambo na taarifa hiyo kwa kina.
Sarit Sorasam ni mmoja wa mamilioni ya Wakenya walio na usumbufu wa akili hadi sasa. Wakenya waliotozwa ushuru, lakini shughuli ya kumwonyesha mtoza ushuru kwamba kweli walilipa ushuru huo imewafedhehesha. Sarit ametoka katika kaunti ya Marsabit hadi kituo cha Railway jijini Nairobi kusaidiwa kuweka taarifa yake katika mtandao wa KRA.
Internet hata kwetu hakuna, hata kompyuta haifanyi kazi. Ndivyo nimejileta hapa tangu juzi, nilikuwa tunakaa hapa kwa laini, hakuna kitu inafanyika, laini haisongi.
Waliofika katika makao makuu ya KRA jumba la Times Towers walielekezwa katika vituo vya Railway na Samia katika barabara ya Mombasa.
Sasa naelekea Railway ndiye wanisaidie. Yeah.
Katika uwanja huu wa Railway kuna milolongo na foleni za Wakenya ambao wengi wanaelezea kufedheheshwa na kutamaushwa kwao na shughuli hii.
Hata nimeingia saa hii sijui hata nianzie wapi. Na naambiwa nipange foleni huko, foleni kubwa.
Is not our problem, but the network. Ukijaribu kulogin hakuna kitu unapata.
Kulingana na mwanauchumi Ken Gishinga, tabia za Wakenya kusubiri muda wa majeruhi ndilo tatizo kubwa.
Bado watu wanasema leo ndio, kama ni June 30th leo ndio watu watatokelezea, na kama hata kutakuwa na extension utaona watu watakuja kesho, watakuja siku la mwisho la hiyo extension. So hii ni tabia ambayo nafikiri serikali lazima izingatie na iseme hakutakuwa na extension. Watu ambao hawakuweza na hawana sababu nzuri lazima walipishwe hiyo faini.
Hata hivyo, sawia na Sarit, Wakenya wengine wanahisi shughuli hii inafaa kuwa ya KRA, wakijiuliza iwapo KRA ina uwezo wa kuchukua makato yao. Ni kwa nini kujaza taarifa iwe kazi ya Mkenya?
Sasa hata hiyo returns wao wenyewe si wanakata kwa payslip, wangewachana na sisi hata maneno ya kujaza hizi vitu.
Wana jukumu la kurudisha file returns, kwa sababu huenda ikawa pengine serikali imekuondolesha pesa nyingi sana na lazima ikurudishie, na ndio kwa Kiingereza tunaita refund. Ama saa ingine pengine serikali imekutoza pesa kidogo.
Kulingana na sheria ya utoza ushuru ya mwaka 2015 sehemu ya 52B, Mkenya binafsi atakayekwepa shughuli hii atakatwa faini ya shilingi 1,000, kampuni na biashara shilingi 10,000. Hii huenda ikaongezeka hadi shilingi 20,000 kulingana na sheria mpya ya ushuru.
Hata nimelipa lodging, nilikuwa nalipa fare paka Kawangware, narudi paka hapa, hata niko mgonjwa naenda hospitali.
Huku Wakenya wakiendelea kulilia kuongezwa kwa muda, KRA bado haijatoa taarifa ya kuongeza muda huo. Saa 6 zikiwa zimesalia kwa shughuli nzima kufikia kikomo, na watakaolengwa na shoka la faini liwaangukie. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.